Uwanja wa Mkapa. Nasoro, mambo vipi?
Mimi kwanza namshukuru Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema kujalia baraka tele kufika siku ya leo.
Foleni ni kubwa sana hapa, mashabiki wengi wamemiminika katika uwanja wa Mkapa. Tuanzie hapo kwanza, nimesikia unafurahia utaratibu ambao upo hapa licha ya bure, lakini mambo yamekuwa mazuri. Tuanzie hapo Nasoro.
Kwanza mimi niwapongeze mashabiki wa Yanga na wanachama wa Yanga Afrika kwa sababu ukija ukiangalia sasa hivi mandhari ya watu wanavyoingia uwanjani, kwanza utakuta mashabiki wenye busara na wasio na fujo ni mashabiki wa Yanga Afrika peke yake.
Mashabiki wa FIFA.
Ukisikia watu kuingia bure, lazima mara nyingi sana tunaonaga ni vurugu. Sawa, kuingia bure tunaonaga vurugu, watu wanavunja mageti, lakini leo unaona mashabiki wa Yanga wanaonesha mfano kwa bure ina maana gani? Si ushaelewa? Watu wamepanga foleni kama wanaenda kukata tiketi, wanaingia uwanjani kiustaarabu kabisa. Staili unaingia hivi, si hatuwezi kufungiwa, Yanga inafanya vurugu.
Hamwezi kufungiwa, mashabiki wastaarabu,
Ya mashabiki wastaarabu hivi tutasahau kufungiwa. Sawa, tutasahau kufungiwa. Kufungiwa watafungiwa mashabiki wenye vurugu. Ukizungumza mashabiki wa Yanga hakuna vurugu, shehe wangu, unaona
mambo mazuri.
mambo mazuri, mambo yanaenda safi kabisa, hakuna vurugu. Watu wanapanga foleni, watu wanaingia kiutaratibu kabisa. Utasema watu labda wamekata tiketi. Hii imependeza na hakuna budi kuwasifia mashabiki wa Yanga Afrika.
Nasoro, watu wanatamani kuona kwamba foleni hii ingekuwa ni mwitikio mkubwa wa mashabiki wa Young Africans kwa kuisapoti timu kwa kutoa fedha zao kutoka kwenye mifuko, sio bure, ndio ambao wanajitokeza kwa wingi. Hili unalizungumziaje?
Hili nalizungumza mimi, naizungumzia mechi hii. Mechi hii sisi tuna jambo letu. Mechi hii sisi tuna kazi yetu maalumu, na ndio maana tumeweka mechi bure. Imewekwa mechi bure, sisi tuna kazi yetu. Nyinyi mtakuja kuelewa leo Yanga ina kazi gani baada ya kuisha ndani ya dakika 90, na mtakuja kuelewa kwa nini mashabiki wameingizwa bure baada ya kumaliza dakika 90.
Ndio lengo kubwa.
Lengo kubwa kabisa.
Mko nyuma Nasoro kwa bao moja dhidi ya Strikers kutoka Malawi, na mmeona namna mambo walivyotua, wana vibe kweli kweli, ni kama kuna kitu wanakuja kukitafuta hapa.
Sisi tunajua mechi imeisha kipindi cha kwanza.
Mechi imeisha.
Kipindi cha kwanza Malawi tupo nyuma ya goli moja. Sawa, mechi kipindi cha pili inachezwa leo uwanja wa Benjamin William Mkapa. Sawa, wamekuja wamecheza, waje wavue nguo, waje walie, waje wanune. Uwanja wa Benjamin William Mkapa leo ndo wataenda kuujua kwa nini umeitwa uwanja wa Benjamin William Mkapa.
Uwanja huu Nasoro umewahi kuwadhalilisha. Msimu uliopita mlihitaji goli moja tu kwenda hatua inayofuata baada ya kufika makundi. Kipi hasa kinawaaminisha leo kuona kwamba uwanja wa Mkapa leo unaenda kufanya maajabu yake?
Uwanja mnasema umetuzalilisha, lakini uwanja umeupa Yanga mafanikio, na hilo msilisahau kulizungumza. Mimi matumaini yangu makubwa, sisi wataalamu wa kubadilisha haya matokeo.
Watu kazi.
Ya, sisi ni wataalamu wa kubadilisha matokeo. Hichi kitachoenda kufanywa uwanja wa Benjamin William Mkapa leo sio kitakuwa Yanga ndo wanachokifanya mara ya kwanza. Sisi tulipigwa ugenini na Belouizdad goli 3. Watu wote mlitukatia tamaa. Sawa, Belouizdad wamekuja uwanja wa Benjamin William Mkapa walichukua chuma 4. Si ushanielewa? Hawa wamekuja shehe wangu wanaongoza goli moja.
Goli moja.
Uwanja wa Benjamin William Mkapa utaenda kuamua.
Uwanja wa Benjamin Mkapa.
Utaenda kuamua.
Uchizi Vunga, jina ambalo linawakera sana mashabiki wa Young Africans na kuwafurahisha mashabiki wa upande wa pili. Inaonekana kuwa ni mwiba kwa upande wenu.
Sisi hatuna mwiba. Huyo unamzungumzia Mchizi Vunga kafunga goli moja. Kuna mtu mmoja alikuwa pale Belouizdad anaitwa Osama. Tupo kule katika goli 3 tumefungua sisi. Osama alifunga goli 2.
Goli mbili.
Alivyokuja uwanja wa Benjamin William Mkapa akupata hata goli offside. Kwa hiyo labda mimi nikugee ahadi. Hii clip weka.
Nipe ahadi hiyo.
Yanga kama leo hajaingia hatua ya makundi, mimi nitatoka hapo nje hapo, shabiki wa Simba wote wanaotoka ni nyewe mdomoni.
Nasoro, wachezaji wa Strikers wakati wanafika hapa walisema kwamba Young Africans ni miongoni mwa timu ambayo nyepesi kwao.
Nasoro hadi
Pengine Nasoro leo mnakuja kuwaziba midomo wale wachezaji wa Strikers.
She wangu, leo sisi tunaenda kucheza hatua ya group stage. Leo tunaenda kutangaza hatua ya group stage, iwe mvua iwe jua iwe masika iwe kiangazi, kufa lazima. Nimekuambia kama tunaenda kupoteza mechi ya leo, sisi hatuingii makundi. Mimi natoka hapo nje hapo wa Benjamin, kila shabiki wa Simba ataninyea mdomoni.
Unasema unajiamini sana Nasoro, pengine
Nakwambia kila shabiki wa Simba ataninyea mdomoni. She wangu, leo watu wanaenda kuangalia gharika hii nayo, na mkitoka mnitafute. Nakwambia hii leo tunaenda kufanya gharika,
Mnajiamini sana Nasoro.
Nasoro, mlimuondoa kocha Ramon Folz mkaona kama ndio tatizo.
ndio alotufungisha kule, sio tatizo.
Kwa ni tatizo kweli.
Sisi kule alitufungisha mwalimu. She wangu,
Watu wanasema kikosi chenu sasa hivi kimeshuka, sio bora, mnamsingizia mwalimu.
mtu anakuambia Yanga kikosi chake kimeshuka, muangalie vizuri, ana akili timamu au hana? Sawa. Yanga msimu tokea uanze mpaka sasa hivi kacheza mechi za mashindano 7. Katika mechi za mashindano 7 akafungwa moja, akasuluhu moja, kashinda 5. Unawambiaje Yanga ameshuka?
Kwa nini mmemfukuza kocha kama Yanga haijashuka na matokeo hayo mmearidhika
Kocha kule kaenda kutuzingua, anatoa beki anatia forward. Kocha ndo anataka sisi tufungwe. Imekufa midfield, kocha anaenda kubadilisha striker. Si ushaelewa? Na pili, kila siku mimi nakwambia ninyi mnashindwa kuelewa. Sisi Yanga kama jeshi la Marekani hatuna rafiki wa kudumu.
kama jeshi?